بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahil Karimil Mannan alladhi khalaqal insana 'allamahu al-bayan wa salla wa sallama ala sayyid walad Adnan afsah insan unzila alayhi al-Quran wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Leo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kawaida kupambana tena kwa ajili ya lengo la kufahamishana namna ya kusoma Qur'ani vizuri. Inshallah Taala leo tutazungumzia harufu ya ze. Kabla hatujaingia katika mada yetu ambayo tumeipanga, nataka kufahamisha kitu ambacho ni muhimu. Ni tuweke fikra na tuelewe kwamba katika harufu za Kiarabu kama mnavyoona, pengine tukitoa mfano mara nyingi tufungua mdomo kwa hamza, tukisema pakana, pengine tutakutoa mfano wa ze, tutasema az az, tutafungua mdomo kwa hamza ili mdomo uwe uko wazi na uwe hakuhusika na makhraji yoyote, na kwa hamza yatoka katika shingo a, kwa hivyo huwa kila kitu kiko wazi na hakikubanana na kitu chochote. Alafu tuangukia katika makhraji ya ze, na ze tuitoa kwa sakna, kwa sababu katika kila makhraj ukitoa kwa sakna ndio waipata kwa vizuri zaidi kuliko kuitoa kwa haraka nyingine. Tukisema az az az, yani ni bora zaidi kuliko kusema waaz. Pengine ikiwa kija shadda pia waazzaruhu itakuwa ni sawa, lakini tukisema azizun azizun azizu azizu, yani zi na zu nguvu yake na namna inavyotegemea makhraj sio kama ikiwa ina sakna. Ikiwa haina haraka yote, hapo huwa ina nguvu zaidi ya kutegemea makhraj. Kama hivyo tukisema az, tazdarihi tazdarihi ayunukum tazdarihi, hapo utakuta kwamba lau utazungumza pengine kama katika azizu, ukisikiliza vizuri baina ya kusema azizu na tazdarihi ama az ikiwa na sakna, utaona kwamba hapa kwenye sakna ina nguvu zaidi ze. Na kadhalika harfu zote. Hii ni kaida, ni rule nataka tuitie akilini. Wakati mtu ataka kujaribu makhraji yake, nataka kutambua sifa za harufu, basi ile harfu yenyewe aitie sakna ndio ataipata kwa nguvu zaidi. Baadaye jizoeze katika ikiwa na fataha ama ikiwa na haraka nyingine, lakini zaidi ni kwamba mtu aitie sakna ndio ataipata ile haraka kwa vizuri zaidi. Taib, leo kama tulivyoelezana kwamba tuko katika kueleza harufu ya 11, harufu ya ze, tukiwa katika tarehe 12 takriban ya Ramadhan, tuko tarehe 12 ya Ramadhan. Kwa hivyo tutazungumzia harufu ya ze ambayo nayo ni harufu katika hurufi ambazo zatoka mbele ya mdomo, ni harufu ambazo zatoka mbele ya mdomo, ni harufu ambayo ni ya sauti, ni harufu ambayo yatoa sauti na yatoa pumzi. Kwa hivyo hii ni harufu ya ze, ni katika harufu ambazo zina sauti na zina nguvu kwa sababu zatoka mbele na mdomo, na ni harufu ya istifal, ni harufu ya chini, haina mambo ya tafkhimi wala ni muraka tem zote. Kwa hivyo hii ni ze. Hizi ndizo baadhi ya sifa zake ambazo tuziko hapa zote ambazo tunazieleza kila siku, sifa za hurufu. Kwa hiyo ze nayo katika hizo ni katika harufu ambayo yakati ina nguvu kiasi fulani, si kama kuna harufu nyingine ambazo zina nguvu zaidi, na wala si harufu dhaifu kama kina sini mathalan na harufu mfano wake. Kwa hiyo ze na swadi na sini ni harufu ambazo zina za kurubiana katika matamshi na katika makhraji yake, lakini ze ina nguvu zaidi kuliko sini, ina nguvu zaidi kuliko sini. Wakati kusoma sini na kusoma ze ni mbalimbali, utahisi kwamba ze ina nguvu zaidi kuliko sini. Taib, pahala panapotoka ze ni ulimi wako kama tulivyoelezea, kama tutakavyokuelezea, samahani, katika kama tulivyoeleza kwamba kuna sini na swadi na hii ni ze. Hutoka Katika sehemu ya chini ya meno ya chini, sehemu ya meno ya chini, ncha yako ya ulimi yaenda kugusa sehemu ya meno ya chini, meno ya mbele mawili ya chini, ulimi huenda kugusa pale, baadaye ndio ikatoka sauti, sauti ikienda kagonga meno ya juu, meno ya juu ya meno mawili ya mwanadamu. Katika meno ya mwanadamu kuna meno ya juu, kuna meno ya chini. Sasa sauti ugonga katika meno ya juu na ulimi unaenda kugusa meno ya chini, ndio ikatoka sauti ya az az. Ukiangalia ukisema az, utahisi kwamba hapa katika meno yako ya juu kuna kitu utahisi kwamba chatokea kama ninio mtetemeko fulani kwa sababu ya sauti hii ya z. Na chini yake, meno ya chini ndipo panapoangukia ulimi wako. Kwa hiyo hiyo ndiyo makhraji ya ze kama tutakavyo, na sauti kama tulivyoelezea, sauti na pumzi zikitoka az az, kuna pumzi z na sauti pia yaendelea kutoka, si kama harufu nyingine za shida ambazo ukisema, ukitaja harufu huwa hakuna kitu. Kama ukisema at at, ile te ni harufu ya shida, kwa hivyo sauti huisikii, pengine atasikia pumzi lakini sauti huisikii. Lakini hii ni ze, yapitisha harufu, yapitisha sauti. Taib, mfano ni huno ambapo tumewawekea namna gani ze tutaitoa na tutaeleza namna yake. Tutaona hapa kwamba namna gani ulimi unavyokwenda chini na namna gani sauti inavyopita, inavyopenya katika meno mawili, yanapo meno ya juu na chini, sauti upenya katikati hapa. Az az, ukisikiza hata ukijitamali, ukifanya mazoezi utasikia namna gani hizi sauti na pumzi zinavyotoka katika ukitamka harfu zile kama ilivyo katika mfano. Taib, lingine katika niyo ze, mazungumzo yetu kuhusu ze ni hukumu zake, hukumu za ze. Ze kama tulivyoeleza kwamba ni harufu iko mbele ya mdomo, iko mbele ya mdomo, na mbele ya mdomo kama tunavyojua kuna lamu, kuna nanuni. Kwa hivyo ni vitu ziko karibu, ni vitu viko karibu. Kwa hivyo ukitaka kutoa ni lazima uangalie njia ya sahali katika hilo. Nalo ni kwamba wanazuoni ama mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika namna kutamka ze ni kufanya masala ikipambana na ali ya taarifa ama ali ya mwanzo wa kilma, utaifanya nini? Utaifanya itakuwa ni katika utaifanya idgham, itakuwa katika harufu za shamsia, itakuwa katika harufu za shamsia na utaifanya idgham. Utasema mathalan az-zilzala, az-zilzala mathalan, az-zilzala mathalan katika ile suratu zalzala utasoma az-zalzala, utasoma namna hiyo az-zalzala. Na mfano wa popote pengine unapoona az-zakatu mathalan, az-zakatu, hivyo ndivyo inavyokuja ze katika ikipambana na lamu ya lamu yafanya idghamu katika ze na ze inakuwa na shadda, az-zakatu mathalan wa hakadha. Kadhalika ikipambana na nuni, ikipambana na nuni ambayo huwa kuna ikhfai na ikhfai inakuwa na ghunna. Kwa hivyo utasoma mathalan unzila, unzila, unzila. Hivyo ndivyo utakana usome ze ikipambana na nuni kwa ikhfai, na ikhfai kawaida huwa ina idghamu, hufai kuisamehe idghamu, hufai kuipa nafasi idghamu. Ni lazima kila ukipata idghamu iziwie kiasi ili uweze kutoa ze yako kwa namna inavyotakana. Taib, mifano ni kama hayo yafuatayo mathalan barzakhun, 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 az-zakatu, kama hiyo az-zakatu. Hizi zote ni mifano ya ze. Tazdari, tazdari, tazdari. Mfano mwingine faman khaffat mawazinu, faman khaffat mawazinu. Hivi ndivyo itakanavyo kutolewa ze, ikiwa kasiri, ikiwa fataha. Rijzan, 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 au pengine rijzun. Hapa pengine tukiangalia tutakana tutia akilini kwa masala ya rijz. Kuna rijz na rijs katika Qur'ani, maneno mawili haya yako katika Qur'ani, rijzun na rijs. Kwa hivyo utakana ukitoa uelewe wewe watoa ni ze ama watoa ni sini, ili ipate kupambanuka. Usitanganya hurufi za Qur'ani zikawa ni zitakuwa zitatangamana, Haitakikani namna hiyo, itakuwa umekosea na itakuwa sivyo inavyopendeza kusoma Qur'ani kinamna hiyo. Upambanue baina ze na sini. Kadhalika mfano mwingine ni annazi'atu, annazi'ati, annazi'ati. Kadhalika mfano mwingine ni kama hiyo zahra, zahratul hayati, zahra, zahra iko inafataha ze hapo tumeiona, na mbele he na mbele re. Fa'azzazna, fa'azzazna, ze mbili hapa zimepambana, moja na shada, moja haina shada. Isikutukua pengine kasi hii ambayo ina shada ukafanya ukaidharau ile ambayo haina shada, pengine usiipe nguvu zake zinavyotakana. Fa'azzazna, fa'azzazna, fa'azzazna. Idh zayyana, idh zayyana. Mfano mwingine idh zayyana, tunaona kuna dhali na dhali na ze zafanana, dhali na ze kuna kitu fulani ambazo kama masala takrir z, ile sauti yake zafanana kiasi na zote zitoka katika ulimi. Sasa katika kutoa wanazuoni wengine kama tunavyoeleza, kuna viraa vingine ambavyo hutanganya izayana moja kwa moja kama kwamba ni ze bila dhali, ikasahulika zali ze ikatwa shadda, lakini hizo ni ziraa zingine ambazo sizo tusomazo hapa kwetu. Kikwetu tabidi tupambanue taratibu, tuelewe kwamba kuna dhali alafu kuna ze. Idh zayyana, idh zayyana, hapo ndo utakuwa umesoma kwa namna ambavyo itakavyokupendeza. Mfano wa mwisho ni hono idha zulzilati, idha zulzilatil ardu zilzalaha, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Zul kwa dhumma, idha zulzilati, zulzila kwa kasiri, zilzalaha, zilzala kasiri na fataha. Hivi ndivyo tutavyoeleza, tutavyoitoa ze yetu. Kadhalika katika mambo ambayo tutajadili ni makosa. Makosa ambayo hupatikana wakati mtu akizungumza ze, kama ambavyo tumetanguliza, ni kwamba ni lazima uitoe ze vizuri, usiitoe kama harufu ya sini, kama tukisema rijzun ama rijsun ikawa haitambulikani pengine kulingana na nguvu ya ninio ya jimu ya mbele ama hata mbele pengine mara nyingine yaje kama yuzji, yuzji, kwa jimu inao haraka tofauti, basi huwa ikiweza ikathiri katika ze. Taib, kadhalika kosa lingine ni kuitoa hini ze kama dhali, kama tunavyosema pengine mtu akiwa pengine kama mtoto mdogo ama pengine mtu ana kasoro fulani aitoa ze kama dhali, pengine ikawa pengine fa'adhadhna, pengine kitu kama hicho, ama dhaghat. Kadhalika pia kunenepesha sauti, kuifanya ikhfa, tafkhim na alhalsha tafkhim. Kadhalika pia kama katika idh zaghat, zaghat wa zaghat al-absar mathalan. Kadhalika pia ni lingine ni kutoendeleza sauti az, az. Hiyo ni katika makosa ambayo yapatikana katika ze. Kosa la mwisho ambalo pengine ni mulahadha mwisho ni masala tulisema kwamba ze yatoka kwenye ulimi agusa meno ya chini, wewe ukienda kugusisha meno ya juu, hapo utakuwa umetoa kinyume cha kawaida yake. Haya ndio makosa ambayo tumekumbuka kuyaangazia katika masala ya zee, na kila mmoja ajitamali mwenyewe. Makhraji tumeeleza na sifa tumezieleza. Sasa ni wewe ndio ambao una kazi ya kutabikisha haya yote tulioeleza, uweze kueleza kuyatoa kwa vizuri, usikosee katika Qur'ani. Ja'alana Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afu minkum wa shukran. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.